Macho yetu ya kibinadamu yanashangaa, akili yetu inapigwa butwaa. Kuna mambo unafanya maishani mwetu, na si kwa sababu sisi ni wajanja, si kwa sababu tunajua mengi, haielezeki, hatuna lugha nzuri. Tunachokifanya sasa ni kuachilia mioyo yetu, tuna surrender kwako, tukisema ni wewe peke yako. Dhamana ulizotupa katika serikali, katika makampuni, katika makanisa, katika familia, Mungu wa mbinguni, tunanyenyekea kwako tukisema ni wewe. Sante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaomba Bwana useme nasi. Pokea sifa, heshima na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Naomba tumshangilie Mungu wa mbinguni. Amen. Kabla hujakaa nikwambie kitu. Juzi nilikuwa kwenye msiba mahali fulani huko Mbezi Luis. Nilipotoka msibani tukakimbia mahali kuona mgonjwa Muhimbili, na tulipofika tukawa tunamwangalia na tunatamani acheke na sisi, na yeye anatamani acheke na sisi, hawezi kucheka. Kuna nyakati ambazo Mungu anapokuwa ametujalia uhai namna hii, ndugu zangu, wakati mwingine tusijivunge tukiwa nyumbani mwa Bwana. Kuna wakati utaitwa, utatamani uitwe profesa, dokta, tajiri, mfanyabiashara, hata huwezi kuitika. Ila wakati huu Mungu amekujalia utumie vizuri. Amen. Naomba uketi mahali ulipo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tukikupa nafasi ya kuimba, imba. Maana hata saa zingine kule nyumbani huimbi. Nataka assignment hii nimalize, nataka hiki project hii nimalize, hata wakati wa kuimba hakuna. So ukiwa nyumbani mwa Bwana tunakupa nafasi hiyo, au Mungu anatupa nafasi hiyo tuweze kumtukuza yeye. Bwana asifiwe. Unadhani una jirani? Una uhakika una jirani? Nisaidie kumsalimia, mwambie jirani, usiwe na mashaka, mimi ni jirani mzuri. Amen. Mwambie hivi, hata kama hutaandika notes leo, mimi ni jirani mzuri, sitakusema vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati ililazimika niende kununua simu baada ya kukaa na simu ile muda mrefu. Kwa neema ya Mungu sijawahi kuibiwa au kupoteza simu. Lakini najua una jirani akikaa na simu sana sana, amekaa nayo miezi 6, amejitahidi. Wako watu wa namna hiyo. Sasa nikiwa kwenye lile duka ninaangalia angalia, akaja mtu mmoja akauliza mwenye duka, walikuwepo wasaidizi kadhaa, akauliza kuna fashion yoyote au kuna toleo lolote jipya? Maana kawaida yake kila toleo awe na simu mpya. Na hii ninazungumza, wako wanaume wanajua haya ninayozungumza. Mbona fulani ana toleo jipya? Mbona fulani?
Sasa anyway, tuachane na huyu ambaye mwenye toleo jipya. Mimi nilichukua ile simu, nilipochukua kabla ya kuondoka nikapewa maelekezo, simu hii inatumika hivi na hivi na hivi. Moja ya vitu nilivyoambiwa ni kwamba simu hii unavyoiona sasa, sio hii niliyo nayo, unaweza ukaipartition, unaweza ukatumia juu matumizi mengine, huku chini ukatumia matumizi mengine at the same time. Na nikabaki najiuliza huko ndo tumefika, lakini watumiaji wa gadgets, wataalamu wa IT, kuna mambo yameendelea. Sasa utakubaliana na mimi, hizi simu tulizo nazo, asubuhi tulikuwa na shosti yangu, leo hayupo. Mama mchungaji, mtanipa taarifa yuko wapi. Bwana asifiwe. Kitu ambacho mtakubaliana na mimi, kuna wenzangu tuna simu, matumizi yetu ya simu, ukishamaliza kupiga unaweza uchati, ukienda sana ni zile selfie au kumpa mtu nipige, matumizi ya simu yamekwisha. Mnakubaliana na mimi? Tena kuna watu ambao inawezekana tumewapa simu au tumeomba ukae na simu maana nasumbuka kukupata. Kuna wengine wanajua unamfundisha pa kupokelea kale kekundu, no, kakijani. Kama unataka usiendelee kale kekundu. Kuna simu za namna hiyo. Sasa Bwana asifiwe. Ukweli ni kwamba simu hizi tulizo nazo inategemea na levels ya ufahamu tulio nao, lakini pia upekuzi na utundu na kutaka kujua zaidi inatutofautisha namna tunavyoweza tukatumia hizi simu. Kuna watu hizi simu ni ofisi. Nilimtania asubuhi mama mchungaji, yeye akishamaliza kuna mira sijui ngapi uniletee hivi na hivi, amemaliza na simu yake inatumika kwenye maombezi zaidi. Baba, katika jina la Yesu, yeye hiyo ni ametumia. Lakini kuna mwingine atakwambia ofisi yangu ya sheria, femi yangu, atatumia hiyo simu kama ofisi, mwingine kama mhasibu, mwingine kama sijui mpelelezi, mwingine sijui kama kitu gani. Simu hii inaweza ikatumika kulingana na teknolojia ilikotupeleka, ikatumika katika maeneo mbalimbali kulingana na upeo wa maisha au IT ulivyo kwako. Bwana asifiwe. Wangapi mmekubaliana na mimi juu ya hili? Jirani yako hajanyosha bado, anatafakari. Sawa, hatuko kwenye ile kwamba usiponyosha simama utueleze, lakini ukweli ni huo. Ndugu zangu, ninazungumza kitu kinachoitwa nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutusaidia kutimiza, kusimamia kusudi la Mungu. Hili ni somo endelevu, ni siku ya tatu tunazungumza juu ya somo hili, lakini leo tutasogea mbele, tutasogea mbele. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapozungumza juu ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika kusimamia kusudi la Mungu, ikiwa leo ni siku ya tatu tunazungumza juu ya somo hili, natamani sote tujue hivi, sisi sote tumeitwa kutumikia shauri la Mungu. Tumeitwa katika mazingira tofauti tofauti, uelewa tofauti tofauti, huduma tofauti tofauti, lakini sote tumeitwa kutimiza kila ambacho Mungu ameweka juu yetu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu.
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Sasa huwezi kufanikiwa, naomba sauti teremshwe kidogo. Huwezi kufanikiwa kutokuwa au kukataa kuwa na Roho Mtakatifu. Huwezi ukafanikiwa ukimkataa au ukisema mimi nina maisha yangu simuhitaji Roho Mtakatifu. Huwezi ukafanikiwa, ila unaweza ukafanikiwa katika mlengo mwingine. Tunapozungumza habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutufanikisha kusimamia kusudi la Mungu, ninachotaka kusema ni kwamba Roho Mtakatifu anafanya mambo kadhaa. La kwanza, kufunua mapenzi ya Mungu ndani. Anafunua mapenzi ya Mungu ndani yetu. Lakini kingine, kututia nguvu, kutujaza, to empower us, kutujaza au kutuwezesha. Na kitu kingine anachokifanya ni kutuelekeza, to guide us, kutuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona tunapozungumza juu ya nafasi ya Roho Mtakatifu kwamba ni nani, tumejua yeye ni Mungu kabisa, ni Mungu, lakini hatuwezi tukafanya chochote tukafanikiwa kama Wakristo, labda tufanikiwe kwa kutegemea mlengo mwingine. Huyu Roho Mtakatifu anafunua mapenzi ya Mungu ndani yetu, anatuwezesha na anatuelekeza. Ndugu zangu, nataka kusema mambo kadhaa, lakini tutasoma katika kitabu cha Zekaria, kitabu cha Zekaria ile sura ya 4 ule mstari wa 6, Zekaria 4:6 inasema hivi: akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Liko neno mahali hapa, sitaenda kwenye exegesis ya kitabu hiki lakini ninachotaka kusema, anapozungumza juu ya kwamba si kwa nguvu, si kwa kinginecho, isipokuwa ni kwa nguvu ya Roho. Roho inayozungumziwa ni ile pumzi, ni ile uweza wa Mungu utokao kwake Mungu ufike kwa huyu mtu aweze kuaccomplish, kutimiza kusudi ambalo Mungu ametaka litimizwe kwa wakati ule au kwa majira yale. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 7 hadi wa 8 inasema hivi, Acts 1:7 hadi 8 anasema, Yesu akawaambia, si juu yenu kufahamu wakati na majira ambayo yamewekwa na Baba kwa mamlaka yake, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia. Bwana asifiwe. Unaona Roho Mtakatifu anazungumziwa katika nafasi gani? Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya Mungu ambaye anamfunua, anamwachilia awe kwetu, aje ndani yetu, si kwa uweza wa nguvu, isipokuwa ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu ndani yako na mimi ninaweza nikatimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Sikiliza, kwa maeneo kadhaa Roho Mtakatifu anatajwa kama mshauri. Roho Mtakatifu anatajwa kama mwalimu. Roho Mtakatifu anatajwa kama kiongozi. Roho Mtakatifu anatajwa kama mponyaji. Roho Mtakatifu anatajwa kama mfariji.
Roho Mtakatifu anatajwa kama mpatanishi na mengine mengi kwa habari ya huyu Roho Mtakatifu. Sasa ndugu zangu, huu ni ukweli usiopingika. Maandiko yanatuambia kwa habari ya huyu Roho Mtakatifu kwamba anashuka kwetu atutie nguvu, atufunulie yale yaliyofichika. Katika eneo la kutiwa nguvu, the Holy Spirit empowers. Katika eneo la kutiwa nguvu, Roho Mtakatifu anaachilia uzima, anaachilia afya, anaachilia uhai. Katika kitabu cha Zaburi sura ya Zaburi ya 104, Zaburi ya 104 ule mstari wa 30 inasema hivi, waituma roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kuna neno pale linalosema waituma roho yako. Roho ya Bwana inapotumwa, mwandishi wa Zaburi maneno anayoyazungumza ni kwamba yanapomwingia mtu, yanapoingia nchi, yanapoingia mahali, yanafanya maeneo yale kuwa na uhai. Bwana asifiwe. Utakumbuka kwa habari ya Ezekieli alipoambiwa, Ezekieli, unaona nini? Akasema naona mifupa, na akaambiwa tamka neno. Lile neno lililotoka kwenye kinywa cha Ezekiel lilikuwa pumzi ya Mungu, na lilipotamkwa ile mifupa ikaanza kutafutana. Magoti sijui ilikuwa wapi, miguu ilikuwa, kichwa, yote. Matokeo yake akaona watu walio hai, kwa sababu kuna roho wa Mungu, kuna roho ya Mungu iliyoingia ndani ya ile mifupa. Kwa hivyo mazingira yoyote ambayo ni yanaufu, inactive, mazingira ambayo hayazalishi, mazingira ambayo kuna hali isiyoeleweka, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuleta uhai katika maisha yetu. Na katika eneo hili la kutuwezesha, katika eneo la kutuwezesha kuna mambo ambayo anafanya. Kuna eneo ukiingia ndani zaidi katika eneo la Roho Mtakatifu kutuwezesha, aliwawezesha watumishi wake kuifanya kazi au kutimiza kusudi alilowapatia. Roho Mtakatifu anatoa nguvu, analeta nguvu ya kutumika. Roho Mtakatifu, nafasi ya Roho Mtakatifu anatoa nafasi katika eneo ambalo mtu anasimama katika nafasi yake ili aweze kutumika. Bwana asifiwe. Kama unaandika kwa haraka haraka, unaweza ukaandika maandiko yafuatayo. Kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa 10, Waamuzi, Judges 3:10, kwa habari ya Othnieli, alijawa na nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuwasaidia Waisraeli. Waamuzi hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 29, Jefta alijawa na nguvu ya Mungu. Bwana huyu akafanya kazi ya kuwasaidia kuwakomboa Waisraeli. Nini kilichomsaidia? Huyo Roho wa Mungu. Roho wa Mungu alikuja juu yake, alijawa, aliwezeshwa kutumika. Lakini mtu mwingine anaitwa Samsoni, Waamuzi 13:25. Kwa lugha nyingine, kuna nguvu inayokuja juu yetu kutuwezesha katika huduma. He gives us power for service. Wote tumeitwa kumtumikia Bwana. Kama unakumbuka series ya mafundisho haya, nilisema hivi, hakuna mwenye excuse ya kusema walioitwa kutumika ni wachungaji peke yake. Hakuna mwenye excuse ya kusema aliyeitwa kutumika Tanzania ni Samia peke yake. Hakuna. Kila mmoja wetu hapa Kila mmoja wetu, huyo jirani yako inawezekana amefunga masikio, msitue akuangalie, mwambie na wewe umeitwa kutumikia shauri la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Je, wote tuwe wachungaji? Haiwezekani. Sadaka hazitatutosha. Haleluya. Je, wote tuwe mainjinia? Hapana. Kuna majengo kuna mainjinia wa madaraja, majengo. Hapana, hatuwezi wote kuwa mainjinia. Je, wote tuwe wanasiasa? Hapana, ingawaje hatuwezi tukakwepa siasa. Hatuwezi. Je, tuwe wote madaktari, medical doctors? Hapana. Kuna wanasaikolojia wanahitajika, kuna wataalamu wa Kiswahili wanahitajika, kuna wachomeleaji grili, vyote hivyo wanahitajika. Unajua, nimepiga jicho huku nikaona kuna mchomeleaji yuko pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kila mmoja taaluma ulio nayo, taaluma ulio nayo, taaluma nyingine ambayo unayo inawezekana huwa unaichukulia hivi hivi. Kama wewe ni mme, ni taaluma uliopewa. Kama wewe ni mke, ni taaluma ambayo Mungu amekupa. Kama wewe ni mtoto, na wewe umepewa eneo lako hilo kwamba umtumikie Mungu. Sote tumeitwa kumtumikia Mungu, tutimize cha Mungu. Swali langu ni kwamba katika nafasi tulizo nazo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna walimu mko mahali hapa, kuna wafanyabiashara, hiyo ni ofisi ambayo Mungu amekupa. Swali ni kwamba je, Roho Mtakatifu ana nafasi gani katika kutimiza kusudi la Mungu maishani mwetu? Hawa wenzetu walitumiwa na Roho Mtakatifu katika Agano la Kale, lakini pia katika Agano Jipya wako waliotumiwa na Roho Mtakatifu wakafanya mambo makubwa. Ukisoma Luka sura ya 3 ule mstari wa 22, hapa ni Roho Mtakatifu anashuka, lakini sasa anaposhuka, mazingira ambayo anashuka, ukisoma Yesu amemaliza kubatizwa, nini kilitokea? Kuna njiwa akaja akasimama kwenye bega lake, sauti kasikika inasema, huyu ni mwanangu mpendwa, fanyeni nini? Msikilizeni huyo. Kulikuwa na assignment ambayo Yesu ametoka nayo mbinguni. Kuna mahali kwenye Isaya, hii Luka anakoti maneno kwa Isaya aliyosema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wafungwa, wanyenyekevu, watu kila eneo, watu waliovunjika moyo. Huyu alikuwa amepewa assignment hiyo. Sisi kila mmoja wetu analo jukumu la kujua ya kwamba yuko Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu anashuka juu yetu atutie nguvu katika maeneo ambayo ametuitia. Let me give you an example. Ulishawahi kukata tamaa na biashara yako, watu wakakukuta wanasema hii ofisi nafunga tena, msinishauri? Yalishawahi kukupata? Ni jirani yako tu ambaye alishawahi kumpata. Bwana asifiwe. Ulishawahi kukutwa huko kwenye mazingira unataka kuandika barua ya kuresign kwamba hii ofisi nimechoka, iwe ya serikali, iwe kwenye mashirika binafsi, iwe ni kwenye kanisa. Ulishawahi kukutwa unaandika barua? Leo hakuna, hata kama simu ya baba, mama, mme wangu, mke wangu, hata kama yule mtoto, hata kama sijui yule mshauri, simu unajikuta Roho Mtakatifu ameintervene mpaka leo uko pale unadunda. Mwingine anasema, unajua Machale yalinicheza, ningeresign tu. Machale. Bwana asifiwe. Swala sio Machale, kuna kitu umepewa na Mungu uweze kukifanya. Swali langu ni kwamba Kwenye huo uinjinia, kwenye huo uanasheria, kwenye huo uanasayansi, kwenye hizo siasa, kwenye hayo mamlaka ya mashirika na serikalini ulio nayo, ninazungumza wewe mhadhiri, je, unajua nafasi ya Roho Mtakatifu anavyotakiwa kutie moyo, akutie nguvu, usimame na yeye? Shauri la Bwana Mungu anataka alisimamishe kupitia wewe. Sasa wenzetu katika Agano Jipya walitiwa nguvu, Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Aliposhuka juu yao walijiona ziko nguvu zilizowashukia. Haleluya, haleluya! Nguvu ya Bwana, huyu Roho Mtakatifu aliposhuka kwao, habari ya Roho Mtakatifu na vipawa vingine vikaanza kuonekana, walikuwa hawajawahi kuona. Kuna mtu mmoja na mpenda anasema vile vipawa vilivyodhihirika ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. When the spiritual gifts are active, katika maeneo mengine ni ishara na kuonesha uwepo wa Mungu uko mahali pale, katika familia, katika kanisa. Unapoona Roho Mtakatifu amepewa nafasi, ndugu zangu sikilizeni, unapoona Roho Mtakatifu amepewa nafasi kwenye ofisi hiyo ya serikali, hiyo ya private sector, unapoona Roho Mtakatifu amepewa nafasi kwenye ndoa, unapoona Roho Mtakatifu amepewa nafasi kwenye biashara, kuna mambo ambayo yatakuthibitishia ya kwamba uwepo wa Bwana uko mahali pale. Bwana asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu akinyimwa nafasi, kuna mambo yanatokea. Roho Mtakatifu akinyimwa nafasi, kumbuka tuko hapa kwa ajili ya kutimiza shauri la Bwana, kusudi la Bwana. Uko hapo, hicho unachofanya. Kuna wengine hata hatuelewi mnafanya nini, lakini mnafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hicho ulichoitiwa, hicho ulichoitiwa, umeitwa utimize kusudi la Bwana, na Roho Mtakatifu anatamani kuona unatenda yaliyo mapenzi ya Bwana. Tunapozungumza kwa habari ya nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutimiza kusudi lake Mungu wetu wa mbinguni, natamani nikupeleke kwenye eneo moja ambalo litatusaidia kusogea katika somo hili. Ni Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Hatutasoma mistari yote, lakini kuna picha ambayo tutaipata. Wafalme wa Kwanza 21 mstari wa kwanza na kuendelea inasema hivi: ikawa baada ya hayo, Nabothi Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani mwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake Akageuza uso wake akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Tukitaka kuongeza maneno hapo tutasema, honey, my dear, kwa nini leo sikuoni kama uko vizuri? Mstari wa 6, akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Myezreeli, nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa. Ukiendelea kusoma hapo, mke wake na yeye akamshangaa mme wake. Mme wangu, hivi wewe ndo mfalme wa Samaria? Hivi wewe mfalme wa Israeli? Wewe, yani mme wangu kabisa ninayekufahamu, unayesimama kwenye majukwaa unajidai, unaandika signature ile, ukishatia muhuri namna hii, mwenye kufa anakufa. Ndo anayekusumbua haka kajamaa kajirani ketu haka. Kwani urithi una shida gani? Mama yule akaweka maneno kwa mmewe, na mmewe akaingia line, akakubali alichoshauriwa. Mke wangu ni mshauri wangu, ni mwombezi wangu. Akinishauri ovyo, kuna mambo yanaweza kuharibika. Of course kuna mambo ambayo mimi nami naweza nijilinde na najilinda. Yapo mambo ambayo hawezi akayasikia, lakini yeye kama mshauri wangu, kuna mazingira ambayo akinishauri naweza niharibikiwe katika huduma. Nataka kuzungumza kitu hiki. Tunapokuwa kwenye madarasa ya premarital counseling, kuna kipengele tunajiuliza, msaidizi, who is an helpmate? Msaidizi ni nani? Watu wengine wanasema ni wote, wote, wote lazima tusaidizane, lazima. Sasa nani anaye? Biblia inasema msaidizi. Bwana asifiwe. Kwani jirani yako anajuaje msaidizi ni nani? Msaidizi ni mama. Upinge, ukatae, based on your tribe, based on your culture, lakini Biblia inatuambia pamoja na ina utamaduni, lakini neno la Mungu kama chakula chetu, kama pumzi yetu, ni msaidizi. Sasa mazingira ya usaidizi, kuna mahali ambapo yanaenda sasa ni kama yanakoma. Kuna watu wanalia leo, wanasema sina msaidizi. Baada ya kumwinua tu namna hii, amepata pesa, amepata elimu, amepata exposure. Saa hizi hata mwanaume ndani hatambulikani, hata sijui hiki, hata kama ni kushauriana, hakuna kushauriana. Mshauri anaweza akafika mahali akapotosha mandhari na maana ya kitu kinachoitwa familia. Maamuzi yanayoweza yakatolewa katika ofisi ya shirika au serikali yanaweza yakaharibika. Mama huyu akamshauri mmewe, yani Nabothi, kwani ukishika wapi? Yani kama ni kuikoleza mwanangu hii, kwani ukishika wapi? Maaskari wangapi wanamaliza? Kweli na mfalme akatuma maaskari wakaenda wakamaliza Nabothi, damu yake ikamwagikia kwenye uwanja wa shamba lake, na Biblia inasema mbwa walikuja kuramba ile damu ya Nabothi. That's what the Bible says. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Ndugu zangu, tunapozungumza nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutusaidia kutimiza mashauri ya Bwana au kusudi la Bwana, kuna mazingira ya kazi tulizopewa kuzifanya, biashara tulizo nazo, ndoa tulizo nazo, kila eneo. Watu wa Mungu, nataka kusema maisha yetu, Roho Mtakatifu anapiga kelele, anatuambia kuna jukumu hili mimi nimekupa kama rais, mimi nimekupa kama makamu wa rais, wewe nimekupa kama waziri mkuu, wewe nimekupa kama mkuu wa mkoa, wewe nimekupa kama mme, kama mke, nimekupa kama mwanasiasa, nimekupa kama mfanyabiashara. Macho ya Bwana yanatutazama tunavyofanya mambo yetu. Swali langu, Roho Mtakatifu ana nafasi ipi hata katika kutenda haki? Roho Mtakatifu ana nafasi ipi katika kutenda haki? Swali langu ni kwako wewe, najua una nafasi. Wewe ni mme, mke, mtoto, mchungaji, askofu, wewe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, waziri, waziri mkuu na makamu wake na makamu wa rais, na wewe rais. Kila mmoja wetu Tanzania, wanasiasa, viongozi wa serikali, viongozi wa dini, wanafamilia, kila mmoja wetu amepewa nafasi ya kutumika. Swali langu ni kwamba Roho Mtakatifu, macho ya Bwana yanapopita, je, yanaona tunatimiza shauri la Bwana kwa Watanzania? Anaona tunatimiza shauri la Bwana kwa wana CCT? Anaona tunatimiza shauri la Bwana kwa wanadamu? Nabothi akakutana na maskari akidhani wanakuja kumwekea ulinzi, kumbe wanakuja kuondoa uhai wetu. Mataifa yetu yamemwaga damu kwa sababu ya maamuzi ya hovyo. Sio Tanzania tu, nenda huko Kenya, nenda huko Rwanda, nenda huko Somalia, nenda huko sijui wapi. Kuna mahali maamuzi yanayoletwa, ushauri unaokuwa umetolewa ni wa kuondoa haki kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye taifa letu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kufunua mapenzi ya Mungu. What are God's will? Mapenzi ya Mungu ni nini? Mungu anatamani maisha yetu tunapofanya jambo lolote, nafasi ya Roho Mtakatifu anatuambia fanya haki, tembea katika kweli ya Mungu, fanya maamuzi ya kunifurahisha mimi Mungu wa mbinguni. Nataka kukuuliza, nikazie macho. Je, unadhani unampa nafasi Roho Mtakatifu ya kutosha kama rais, kama makamu, kama waziri, kama mme, kama mbunge, kama injinia, kama mwanasaikolojia, kama mwanasayansi, kama mtoto? Unadhani Roho Mtakatifu ana nafasi kwetu? Tanzania tuliyo nayo kila mahali. Najua saizi tunazungumzia uchaguzi ujao, tunaungoja kwa hamu. Kuna wengine wanaimba no reforms, no election. Swali ni kwamba haki Mungu anaitazama namna gani? Wewe unayeimba no reforms, no election, haki ya Mungu iko wapi? Wewe unayesimamia kuzuia no reforms, haki ya Mungu iko wapi? Kila mahali Mungu anatutazama. Maaskofu Mungu anatazama, wachungaji Mungu anatazama, wabunge Mungu anatazama, watu wa Mungu Mungu anatazama kila mahali, kila mmoja, wanasiasa, kila mmoja, kila mmoja, jipelelezeni, jitafuteni, serikali jitafuteni, jipelelezeni, maana kuna shamba la mtu hapa pembeni linatamani na yeye afurahie kwenye shamba lake, amerithi, anatamani aishi kwa amani. Sikiliza wewe mwanandoa, kuna baba analia kwa sababu yako, haujataka kutenda haki. Mama, Baba, kuna mtu analia, anajiuliza mme wangu huyu, anajiuliza mke wangu huyu, mbona sio yule tuliyeanza naye? Kuna haki zimepotoshwa kwenye maisha ya wanafamilia, kwenye ndoa. Wako watu wanalia. Roho Mtakatifu anatushuhudia vipi katika kutenda haki? Roho Mtakatifu nafasi yake iko wapi? Wenye familia mnikazie macho, na wengine mnatarajia kuwa na familia. Kuna watu tumewaajiri, tumewakaribisha watusaidie kazi za ndani. How are we treating them? Tunawaendesha, yani tunaishi nao vipi? Kuna watu wanasema, kwani huyu ni ndugu yangu? Si nimemwita, ninamlipa. Sina kulipa wewe. Atakavyokanyagwa na mateke, atakavyozuiliwa kulala, hata kama ni saa 8, yeye asilale sawa, kwa sababu ninamlipa. Ndiyo haki ya kumtumikisha mtumishi uliyeletewa na Mungu akusaidie kazi za nyumbani. Kuna watu wanaishi na watumishi hawa kama mbwa, wakisaza chakula, na wewe kula sasa huko, lione. Lione. Mungu amekuita tena Mkristo. Roho Mtakatifu anaangalia nafasi hiyo aliyokupa ya familia hiyo, amekupa na hizo pesa. Unaishi namna gani na hawa watu? Mungu amekupa mke, unaishi naye vipi huyu mke? Kuna wake wengine kila kunapokucha wanalia, hakuna haki anayopewa na mmewe. Wako wanaume wanalia, wananyimwa haki zao na waume zao. Roho Mtakatifu anaugua juu ya familia zetu. Unajua ni rahisi kumnyoshea mikono Samia, ni rahisi kumnyoshea mikono Heche au Tundu Lissu, ni rahisi kumnyoshea mikono mwenyekiti wa kwaya, ni rahisi kumnyoshea mkono VC, ukasahau wewe ndiye unayesababisha mambo magumu huku. Ushauri gani unaoutoa? Ni rahisi kumnyoshea mkono kidole CEO kwenye kampuni ile, kusema yani huyu, wewe umecontribute vipi mpaka kufikia mahali hapo huyo mtu akawa labda katili au haoni au familia. Kuna mfanyakazi mmoja alikimbia, mfanyakazi wa nyumbani, wakisikia kakitu pale nje kanapita, amka nenda kaangalie kule nje. Hana silaha, hana, yeye ndo anaambiwa kaangalie kama ni majambazi sijui ni nini, kaangalie mlango kama umefungwa. Baba ndo ana yani ni mateso. Kuna watu tutasimama mbele za Mungu tunawahukumu wanasiasa, huko nyumbani kwetu watoto wetu tunawatreat namna gani? Hawa watumishi tulio nao, mmeo, mkeo, tukimpa microphone leo atuelezee maisha yako yakoje, atatuambia nini? Haki au Roho Mtakatifu anakuwa ameachwa, hatutaki kumsikiliza. Nimekwambia Roho Mtakatifu kazi yake ni kutushauri, kutuongoza, kutupatanisha. Nafasi ya Roho Mtakatifu ikiachwa, Tanzania tutalia. Na hapa hatutalaumu Samia peke yake, hatutalaumu Tundu Lissu peke yake, hatutalaumu nani yule mwenyekiti wa Wazalendo peke yake, hatutalaumu wa NCCR, hatutalaumu. Kila mmoja asimame katika nafasi. Mungu anataka nini? Taifa likiatamia dhambi, migogoro ya ardhi itakuwa mingi. Bwana asifiwe. Hii Wafalme tuliyosoma ni mgogoro wa ardhi. Yaani mfalme anataka shamba la mwananchi wake. Hey! Hapa imekaa kwenye kona. Yaani mfalme anataka shamba la mwananchi wake. Mfalme anaweza akaambia tu wasaidizi wake, nipatieni shamba mahali zuri, ila yeye anatafuta kwa jirani yake. Hataki majirani. Ukiwatafuta watu wapindisha kweli, watakwambia unajua State House lazima iwe hivi, iwe na mambo yake. Na huyo Naboth naye ni mwanadamu ambaye anaweza Naboth leo anasimama maeneo mbalimbali. Wewe mfanyabiashara, mara ngapi umenyanyasa wafanyabiashara wenzako, umedharau wafanyabiashara wenzako, umewatendea ndivyo sivyo, umedhurumu watendakazi wako. Haki, Roho Mtakatifu anatafuta nafasi ya penye huko, apite kila mahali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha kupoa, acha kujiuliza, mchungaji leo anaongelea na kusemea rais kabisa. Rais wa Tanzania ni mwanadamu ambaye ameaminiwa na Mungu kama ambavyo mimi nimeaminiwa, na kwa hivyo tunaheshimu eneo lake, lakini neno la Mungu linazungumzia haki itendeke. Bwana asifiwe. Viongozi mliopewa kwenye fakati, kuna watu ukishapewa tu kiinuliwa kwenye head of department, yani mpaka hata dunia inataka kujua this is ni head of department. Bwana asifiwe. Kuna watu tukitoka tulikuwa sijui wainjilisti, sasa tumekuwa sijui wachungaji, sijui wengine. Kuna watu wanataka kunyanyasa wengine na uaskofu wao, watu wanataka kunyanyasa, na kuna watu wanandoa. Wewe baba umepewa kazi moja ya kuwa head of family. Being a head of family unahitaji utumie authority, leadership na responsibility uzitimize. Cha pili, love your wife. Je, kuna upendo katika ndoa zetu? Kuna upendo leo katika ndoa zetu, au tunaishi kana kwamba watu ambao wamekimbia kwenye kambi ya wakimbizi wanaishi mahali pale, wanaulizana na wewe ulisave? Bwana asifiwe. Na wewe ulisurvive. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna familia moja nchi fulani, nimezungumzia watumishi wa nyumbani. Mtumishi yule akishamaliza kutenga chakula, amewatengea kuku wenye familia, anaambiwa nenda kachume sukuma wiki, alafu na wewe ujitengenezee utakavyojua, na usile ndani. Ana kajumba kake ambako ukiingia kule unajiuliza ni mwanadamu amepewa kuishi. Ni kwa neema ya Mungu wewe uko hivyo na mimi niko hivi. Bwana asifiwe. Nafasi ya Roho Mtakatifu iko wapi? Nafasi ya Roho Mtakatifu tuiache itembee huko ndani. Ukipewa nafasi ya kushauri jambo, msikilize Roho Mtakatifu, ni shauri nini hapa ambacho kitajenga familia yangu, kitajenga ofisi yangu, biashara niliyo nayo. Ofisi hiyo utakayopewa kushauri itajenga nini nchi yangu? Ukipewa nafasi hiyo, usiwe kama huyu mama ambaye alimshauri mmewe vibaya. Ndugu zangu, ardhi, wenzi, watumishi ambao wanakuwa against, na wapo watumishi ambao mmeajiriwa na nyinyi mkishaanza kupata nafasi na kuelewa, saa zingine kutumia simu, saa zingine kutembezwa na hapa na pale, wako wengine mnasumbua kwa viburi. Nimesikia amen za chini chini kwa mbali. Bwana asifiwe. Au ni kwingine tu, wako watumishi wanapokuwa wamesaidika, wamekaa katika familia fulani, wamepata exposure, wamejua kubadilisha channel ya kizungu na ya kihindi na ya hivi. Hata saa zingine mama au baba anamwambia chakula cha basi ngoja niende. Saa zingine msiwalaumu mabwana wenu kwa sababu shetani anakuwa amepata nafasi, Roho Mtakatifu anakuwa amehama, anakuwa hujampa nafasi. Nimalize kwa kusema hivi ndugu zangu, Bwana asifiwe. Nimalize kwa kusema hivi, namaliza kwa kusema hivi. Roho Mtakatifu anaweza kupewa nafasi akawa na nguvu au akawa Hana nguvu, asiwe na nguvu. The Holy Spirit gives stronger or weaker evidence. Kwa nini? Kadri unavyoruhusu Roho Mtakatifu kwa kiwango unachojua, kwa kiwango unachokijua, kwa kiwango cha juu, kadri unavyomruhusu Roho Mtakatifu ndivyo anavyotenda kazi. Usije ukamuonea wivu mtu ambaye uelewa wake juu ya Roho Mtakatifu ni mpana, na wewe umejikita kwenye kaeneo ka miujiza tu, kwa jina la Yesu pokea uzima. Halafu wewe unaanza kumshangalia mtu anayesema najua Roho Mtakatifu ameniambia hivi na hivi, unaanza kusema hilo nalo lipo, hili nalo lipo. Roho Mtakatifu ni mpana. Roho Mtakatifu ni mpana. Lakini pia wako wengine wakishaona vipawa vingine vinaendelea wanasema hapana, hii haiko kwetu, hii hatunayo. Mpaka leo kuna mashindano mengi. Kuna mahali wiki jana nilikwambia kiongozi alitushangaza zaidi, nyingine mwingine alitushangaa. Tunafanya maombi na watu, kuna ndimi mpya, kuna lugha mpya, halafu akasema mimi sipendi watu wanaonena kwa lugha. Besi yake ilitutisha, sema wewe ni kiongozi wetu. No, yani kama wewe huwezi, hautumiwi katika eneo la miujiza ya kuponya, kubali eneo jingine kwamba kuna eneo, a wide scope of the Holy Spirit katika utendaji kazi wake. Ametuita katika hali ya upana. Sasa sikiliza, namaliza kwa kusema unavyomruhusu Roho Mtakatifu atende kazi kwa nguvu na uweza, the stronger inakuwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unavyombana na kumsuppress, inakuwepo weaker evidence. Usimnunie aliye katika kiwango fulani. Ni afadhali unyamaze katika kiwango ulicho nacho, ukasema kama ni miujiza endeleeni, kama ni kunena kwa lugha endeleeni, kama ni kipawa cha uongozi. Na wewe unayenena kwa lugha usimuone yule ambaye anaongoza vizuri ukasema huyu hana roho. Kuna anointing ya kingship inaweza ikawa kwa mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini yote haya ni namna simu hii. Sasa simu yako, Bwana asifiwe, simu yako unaitumiaje? Je, unaishia tu kwenda bichi namna hii? Na kuna hii inaitwaje? Uko peke yako, halafu kuna watu wanaishia hivyo tu, eti anasema ana simu. Lakini kuna wengine hiyo simu ataitumia kuangalia nyumbani kwake kuko namna gani. Hiyo simu mwingine ataitumia kama hivi na vile na vile. Tukubali nafasi ya Roho Mtakatifu ni pana, ambaye anaweza kaongoza viongozi wa nchi, anayeweza kaongoza ndoa zetu, anayeweza kaongoza mashirika na project tulizo nazo. Mungu atusaidie. Nafasi ya Roho Mtakatifu itupe neema ya kutenda haki katika maisha yetu. Haki, kuna mistari tumesomewa, dhambi ikitawala taifa hilo linaangamia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie ndugu zangu. Roho Mtakatifu tukimsuppress, ndiyo hayo tunaweza tukayaona. Unaweza ukamwona mwenzako aliyeko hapa kama mnyama, hafai kumiliki anachomiliki, hafai kuwa level katika level aliyonayo, lakini tumruhusu Roho Mtakatifu atembee, athibitike, ashuke katikati yetu. Na ukimwona mwingine anatumiwa katika eneo fulani, biashara fulani, ofisi fulani, malezi na maisha yake, kila kitu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya ofisi hiyo kwamba inaendelea. Lakini Mungu atusaidie kutenda haki kwa wake zetu, waume zetu, wazazi wetu, watoto wetu, waajiriwa wetu na kila mmoja. Neema ya Mungu ikawe juu yetu. Ziko familia zinalia, yako makanisa yanalia, yako maisha hayaendelei, kwa sababu haki inaweza ikawa imebinywa na wewe kiongozi wa ukoo, na wewe kiongozi wa familia, Mungu wa mbinguni atujalie. Ukisoma zaidi hiyo Wafalme utaona Mungu alifanya nini. Yule Ahabu alikubali kutubu, alinyenyekea. Bwana asifiwe. Alinyenyekea. Ndugu zangu, ukiona kuna shida mahali, Roho Mtakatifu umembinya, umemwambia. Saa zingine watu wanaweza kuwa na kuona wewe uko vizuri, lakini ukimruhusu Roho Mtakatifu atakupeleleza huko ndani na kukumulikia kusema ndio, watu wanajua wewe ni mme, lakini you are a wicked husband. Ndio, wanajua wewe ni mke, lakini ni mke katili. Wanajua ni mtu mtoto, lakini Roho Mtakatifu apewe nafasi. Tusimame. Yes Lord. Naomba tunyanyue mikono yetu juu. Tunapokuwa tumenyanyua mikono yetu juu, naomba tumwambie Mungu juu ya maisha yetu. Unajijua, Mungu amekupa professional fulani, amekupa familia, amekupa watu chini yako. Kuna watu wako juu yako, umewashauri namna gani? Kuna watu majirani zako wanakusemaje? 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 Twende mbele za Bwana kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, tunakuja kwako. Tunakushukuru kwamba umesema nasi. Tunakushukuru kwamba wewe Mungu unatujua. Tunakushukuru kwamba wewe Mungu unaweza, hakuna kama wewe. Tunaomba neema yako, tunaomba rehema yako. Sisi ni wanadamu, umetupa vipawa mbalimbali, professional mbalimbali, na Roho Mtakatifu natamani utembee katikati yetu, katika maisha yetu. Wako wenzi wetu wanalia kwa namna tunavyowatriti, wako watumishi tuliowaajiri wanalia kwa namna tunavyoishi nao, wako waajiriwa wenzetu tumewashauri vibaya, wako viongozi wetu tumewashauri vibaya, wako watu watoto wetu tumewafanyia sio kupendeza wewe. Kama kanisa, kama nchi, kama Watanzania, Mungu tunakuja mbele zako. Ninaomba nafasi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana, ukatamalaki, ukamjalie kila mmoja kukupa nafasi ili utawale, ili usimame, ili udhihirike, tukaweze kukusikiliza wewe Roho Mtakatifu, tufanye ya kupendezayo wewe. Tunaweza tukawafurahisha wanadamu, lakini Roho Mtakatifu umetukimbia, hauko juu yetu, wala kanisa halina nguvu ya Mungu tena. Utusaidie Bwana, neema yako ikawe juu yetu. Tunaomba utuhuishe tena, tunaomba utupe neema ya kutenda haki tena, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tujalie neema yako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunakuinua, tunakutukuza kwa sababu wewe Mungu ni Mungu uliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakutukuza, tunasema asante. Tunawaombea kila mmoja ambaye yuko katika machozi ya kuonewa, yuko katika machozi ya kunyimwa haki yake. Wako wanaume wanalia kwa sababu ya wenzi wao ambao Mungu wamefika mahali ambapo Roho Mtakatifu hana nafasi tena. Wako wanawake wanalia kwa sababu ya waume zao ambao Mungu wa mbinguni wamefika mahali nafasi ya Roho Mtakatifu wameona si kitu. Wako viongozi wa dini ambao wanapuuza mambo yako Bwana Roho Mtakatifu, ninaomba rehema juu yao. Wako viongozi wa serikali ambao Mungu wamepuuza haki. Wako viongozi wa vyama waliopuuza mambo ya haki.
Mungu wa mbinguni, ninaomba neema yako na uweza wako ikapate kudhihirika. Viongozi wa kwenye mashirika, viongozi wa kwenye projects mbalimbali, ninaomba kila mmoja Bwana ukampe neema ya kukusikiliza wewe Roho Mtakatifu unachosema, unachotamani katika maisha yetu. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu ambaye unatenda mambo ya kushangaza katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen.